Oh, ah. Nimekuwa snake girl.
Huyu mama akainama chini akachota hapo sasa kitu hapo.
Kwa kachota nyayo ya binti.
Kachota nini?
Ehe, hiyo hiyo nyayo.
Yu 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 yu.
Sijachota chochote.
Hebu toa, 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 toa tuone, toa, toa. Toa. Ah, si mchango. Haya.
Sasa unamwaga vya nini? Unamwaga chini.
Mama, unaloga mchana mchana. Mwanga hivyo.
Mamkubwa, unataka kuniua? Eh? Kwani nimekukosea nini? Mbona unifuatafuata?
Ujisikia aibu? Huyu ni binti yako, bado ana ndoto zake. Unaenda kuchota nyayo ili aviweje? Au unafaidika na nini?
Mamkubwa, mamkubwa. Hivi mnamchelewesha nini sasa huyu mama?
Sikia mama, kaa chini kwanza, kaa chini. Hebu kaa chini, kaa chini mama, kaa chini. Ala.
Yaani wanaume kabisa mnashindwa hata kumtwanga ngwala kabisa.
Subiri kwanza.
We mama yako kabisa umesema.
Akili kwanza.
Mama!
Hivi mama ujisikia aibu?
Binti, binti, nyamaza, nyamaza. Pole, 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 pole.
Pole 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 pole.
Pole, pole.
Ondoka ondoka.
Mama, tusije tukakupiga mtu mzima wewe.
Alafu nakuonea huruma ujue.
Ah, usije kumpiga ngumi, usije kumpiga ngumi. Ondoka. Rudi.
Amenichukiza sana.
Mzima.
Koloba tro bango baze yetika kuza lelo bana bazanga JULLY TAXI sala mosala nayo mokili zondima wo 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 mama yoyo bulonani generese atandele hokotinga wo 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 wo.
Wakongo wanaimba, Wakongo wanaimba. Mwisho Wakongo wanajua mziki wale. Mama Leki, Mama Bijalu, Wakongo wanaita hizo kitu. Mpenzi wangu, alafu unakuja ukiwa umenuna, sijui nini kinakukuta tena. Nimekuuzi nini mpaka unakuja umenuna?
Huyu mama akainama chini akachota hapo sasa kitu hapo.
Janet, Janet, umefika unajikuta unaanza kuwaza nini?
Ujue Juli, kule ulikoniagiza mimi sikufanikiwa kwenda.
Nenda ndani kapike.
Aya, sawa, nashukuru.
Haina shida.
Binadamu wabaya wenye roho mbaya wakanitenda vibaya.
Ujeuri wako hapo ndo umefika mwisho.
Maji. Maji.
Maji. Maji.
Taka mpira. Maji.
Matendo yao mabaya yakanitoa kwenye imani. Oh.
Nimechoka baby. Kana mambo ya shopping.
Pole sana mpenzi wangu.
Lakini mupenzi, umeona jinsi tulivyobadilishia nguo VIP?
Sana ushamba umenishika pale.
Unabadilisha nguo huku unajitazama kwenye kakio. Ushawahi kuingia kwenye sehemu kama hiyo?
Sijawahi kabisa. Ndio maana nakushukuru sana. Ndio mara yangu ya kwanza kujiona kwa kioo jinsi nilivyo. Sijawahi kabisa kujiona.
Nilijua tu hujawahi mambo kama haya ya kubadilisha kwenye VIP, huku unapigwa kakiyoyozi, huku unajitazama kwenye kioo. Hujawahi, nilijua tu kuna reki. Umeona? Mimi najua kuchagua mimi. Hebu geuka nyuma. Umeona ulivyopendeza? Na sikisipisipi zako zimekaa mahali penyewe.
Sawa,
Zimekaa kabisa, zimependeza. Sema baby, yani hapa nacheka lakini kuna jambo linanikolekota kwenye moyo.
Tena mpenzi wangu, umeanza kuhuzunika tena.
Si unajua mimi ni mjasiriamali. Mimi waga nafanya kazi kwa matajiri tajiri. Sasa nilienda kwenye nyumba ya yule mama kwa ajili ili tumalizane ile kazi. Sasa nimefika pale yule mama ananifukuza, yule mama alinifukuza akaniambia maneno mabaya, akaniambia mimi ni umbwa nitoke kwake. Kazi yenyewe mtaani hamuna. Sasa nikaona hili nyumba hili kutakuwa na kazi humu ya kunifaa bi mkubwa. Ni ajili tu mimi.
Nimekwambia sina kazi ya kukupa wewe. Naomba uondoke.
Mawe.
Sina kazi ya kukupa. Hebu naomba uondoke.
Yo. We mama, mbona
Naomba uondoke tafadhali.
yo, sasa mbona makasiriko na mimi? Mimi nimekuibia mume. Cho.
Jamani, nimekuambia ondoka.
Iliniumiza sana mpaka sasa hivi bado inaniumiza kwenye moyo wangu. Kila nikifikiria natamani kulia.
Pole bibi yangu.
Yo mawe.
Haya ni maisha tu. Ni maisha tu mpenzi wangu, tulia. Ipo siku utapata pesa kwa sababu wewe ni mpambanaji. Unavyotafuta nini, utapata hela nyingi sana. Sawa tu.
Ngoja tu nisilie kwa sababu yako.
Usilie. Ukifurahi na mimi nafurahi. Ukilia utasababisha na mimi nianze kulia sasa.
Forever. Mimi na wewe together. Umeona?
Unanifurahisha sana mpenzi wangu.
Mimi najua kuimba mpaka Kiingereza.
Kweli?
Kweli.
Sawa. Najipo.
Sema na wewe baby wewe. Na wewe ukiniacha wewe, nitakacho kufanya nanyoa hizi rasita. Umeona jinsi nilivyokupendezesha kuanzia juu mpaka chini, alafu uje ujifanye unaniacha, unapata mwanamke mwingine.
Yeah.
Wewe nitakupandia basi mpaka Bukoba, nitakupiga shuntama moja, usione maisha yako yote kulaleki.
Mpenzi wangu, nitakuwa sina akili na nitakuwa sina fadhila kabisa kwako.
Nimekutoa kwenye vumbi la matofali kule.
Tunafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, usiku kucha.
Nimekuokota.
Leo nije nikusaliti kweli?
Hamna kunisaliti.
Kabisa.
Mimi na wewe forever. Baby, najua kuimba hadi Kizungu.
Forever.
Mimi na wewe forever.
Utanifundisha wewe?
Nitakufundisha, usijali mpenzi wangu.
Utafurahi sana. Ngoja nikusaidie.
Sema na leo hamna kulala na viatu. Sawa?
Sawa, nitavua.
Viatu vyako hamna kulala navyo.
Sasa kuna mtu analaga na viatu.
Kijana wangu, ile kazi vipi? Kazi niliyowapa mmeshaimaliza?
Kila kitu fresh. Ngoja nikuonyeshe uenjoy.
Yaani wewe unatisha. Mungu wangu. Umembusu vyote hivi. Hebu endelee tuone. Mtume. Mama yangu, mama yangu. Yaani hapa ndipo nipo. Yaani hapa ndipo nilipokuwa nilichokuwa nakitaka ndo hichi. Hichi mlichokifanya hichi. Sasa basi, kwa furaha yangu kwa hii kazi ambayo mmeifanya. Sasa hivi nakutumia 500,000.
Si unajua vijana hatushindwi na kitu.
Ndio.
Tulimkuta sehemu,
Yaani mkam.
kamomba kuongea naye mwenyewe, akiingia kwenye line.
Ndio.
Samani dada,
Nakusikiliza.
kwa jinsi ulivyopendeza, natamani hata kupiga picha na wewe.
Picha tu. Shakaondoa. Kaa hapa.
500,000 nakutumia. Namba yako si ile ile.
Ile ile.
Lakini hizi sasa hizi picha hizi naomba unitumie kwenye simu yangu. Zote hizo, zote hizo.
Hilo limeisha.
Nimeisha eh?
Yeah.
Aisee.
Poa basi bi mkubwa.
Haya, haina shida. Asante sana kwa kazi yenu mzuri. Aisee.
Tofali. Lakini mzee ni kifamba tu mzuri, ana hela. Lakini mimi nimechagua tu haya maisha.
Ndio.
Kwa ajili ya ujenzi.
Chale. Yaani lengo la kukutoa pale mwanangu. Yule mwenzio yule mwizi, mwizi pale unapomuona.
Huyu Dula huyu. Mbona nafanya naye kazi kila siku lakini sijaona shida yake. Hizi kazi za ujenzi hizi. Muda mrefu nipo nafanya naye tu lakini sijaona kama ana changamoto ya wizi.
Yaani
Mnafahamiana naye huyo?
naitwa sijui Dula umesema?
Dula.
Hafai hata kidogo. Mimi mwenyewe ninakwambia nilishapita sehemu akanikwapua kimkoba changu yule yule. Kwa hiyo sasa wewe kumbuka, kama mtu akitembea na mwizi na yeye anaitwa nani? Mwizi.
Ni kweli, kweli.
Koja yake anajua hii issue kama wewe unakaa na vijana kama hao jamani.
Kuhusu huyu Dula koja kiajua, ila kuhusu hizi kazi hizi mzee anajua.
Mzee Chilo anajua kweli kama unafanya hizi kazi jamani?
Anajua vizuri mzee.
Hapana bwana, mimi siamini.
Uachane na masuala kama hayo, sawa? Na ndio maana nimekutoa pale. Twende. Unaona? Yaani ndio hivyo, ndio maana nimekuambia.
Sasa.
Sitaki.
Oh, ah, oh.
JULLY! We JULLY!
Oh. Ah, shemeji. Heshima yako shemeji. Shemeji, heshima yako, karibu sana. Najua mguu wako utakuwa ni mzuri. Karibu.
Mimi nimekuja hapa kukufuata wewe.
Okay, na mimi nafai kwanza kusikia hivyo sababu najua tulikuwa na kagomvi gomvi kidogo shemeji. Najua sasa hivi unakuja kuweka mambo yakae sawa, yakae baridi. Karibu sana shemeji yangu.
Eti nafurahi sana umekuja. Nije na mambo mazuri kwako hapa. Mimi nitoke kule nikufuate wewe kwa mambo mazuri, si ndio?
Eh?
Ujio wangu mimi hapa na mguu wangu huu kuja hapa kwako. Nimekuja na mambo haya mawili. Jambo la kwanza, ukitaka mimi na wewe tuelewane, huyu binti unayekaa naye humu ndani aondoke.
Na ni Janet.
Janet, Zuena.
Sawa shemeji, mimi nitaendelea kumuita Janet hivyo hivyo tu.
Utajijua wewe, mwite Janet, mwite, lakini mimi najua ni Zuena.
Lakini shemeji, tambua mara ya kwanza uliniambia nimfukuze nikakataa. Sikumfukuza. Sasa sijajua kuna kitu gani nataka kuniambia shemeji. Janet! Janet! Hebu njoo.
La pili. Okay. Kwanza kaka yako amesafiri. Tangu siku alipotoka hapa amesafiri, hayupo. Na hii nyumba ulikabidhiwa wewe na tuliridhiana vizuri, tuliridhiana vizuri ukapewa, lakini hujapewa hati ya nyumba.
Shikamoo mama mkubwa.
Shemeji unasalimiwa.
Huyu binti ninayekwambia wewe, kwanza ni mke wa mtu.
Mama mkubwa, lakini nilishaachana naye, aliniacha. Sina mume.
Ni mke wa mtu huyu. Mimi nimeondoka hapa moja kwa moja mpaka nyumbani. Kufika nyumbani kijijini kwetu yani. Mbona pako kimya? Kuna watu kweli hapa jamani? Sijui. Zuena. Zuena. Jamani, paka hapa pamekaa kimya kiasi chote hichi. Eh? Zuena! Yeah. Hizi hapa kwa jirani atakuwa ameenda huku au? Nikatoka pale nyumbani vizuri nikaenda nyumbani kwake na yeye ambako alikokuwa anaishi na nani? Na huyo mume wake ambaye nakwambia ni mke wa mtu. Odi. Wenyewe.
Karibu. Shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Sijambo.
Habari za hapa?
Salama, karibu.
Nilikuwa na shida kidogo.
Mama, karibu.
Namuulizia Zuena.
Zuena?
Eh.
Kikuna. Kikuna.
Bye.
Nzuri za kwako.
Safi. Karibu.
Mimi ni mgeni tu ila nina shida. Namuulizia Zuena.
Wewe ni nani yake Zuena?
Sikia niwaambie, Zuena mimi ni mwanangu. Sawa? Yaani mtoto wa mdogo wangu. Na ndio maana namtafuta. Mimi ni mama yake mkubwa.
Zuena hapa hayupo. Unakuja kuniulizia Zuena, mimi na Zuena wapi na wapi? Kwanza nilishamsahau.
Kwani mna wasiwasi gani mnanificha hivyo? Eh? Hebu naomba mniambie ukweli. Sasa mnaniambia hayupo.
Kwani bi mkubwa hapo ambapo hujaelewa ni wapi? Amekwambia Zuena hayupo na mimi umefika nimekwambia Zuena hayupo. Wewe nenda, Zuena hayupo wala hata hapa hakai Zuena.
Na tushamsahau.
Sawa, lakini sasa sikia niwaambie. Nilikuwa namuulizia Zuena, lakini mimi natoka zangu mjini. Sio eti namuulizia kusema nina shida sana. Nina hali yangu mzuri tu, nina nyumba yangu mzuri tu, naishi mjini. Sawa. Kwa hiyo msinibabaishe, msinipande kichwani namna hii.
Sisi hatuna shida na maisha yako mazuri. Zuena hapa hayupo. Kwani Zuena huyu anamtaka Zuena, Zuena kitu gani bwana?
Mimi sijui.
Nikaambiwa hayupo. Kaenda.
Ukaambiwa yupo.
Nikaambiwa hayupo. Kaenda mjini.
Sababu kutoka kwenda mjini nini?
Sababu iliyomtoa pale, huyu hataki kuwa na mke mwenzie. Kuitwa mke mwenza, yeye hataki. Kama mimi nilivyokuwa mimi na mama
Kama vile wewe na mama Faidhat.
Faizat, yeye hataki. Ndio maana akakimbia kuja huku, wewe umemhifadhi hapa.
Mamkubwa, kwani shida ni nini?
Janet.
So unamuona? Nimeshakuambia kwanza anadharau. Mimi naongea yeye ameondoka. Ni nini sasa anafanya? Hebu kamuite.
Wewe Janet. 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 Mkubwa akiwa anaongea hutakiwi kukasirika wala hata usiondoke. Sawa?
Anadharau huyu.
Shemeji. Nataka nikwambie shemeji yangu, nisikie vizuri shemeji yangu. Nampenda sana Janet. Nampenda sana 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 sana, tena sana.
Unampenda eh?
Ndio.
Sasa ndio maana nakwambia kama unaendelea kumpenda huyu, mimi siwezi kukupa hati ya hii nyumba. Ila akitoka huyu hata sasa hivi mimi nakukabidhi nyumba.
Mamkubwa, kwa hiyo unamnyima Juliet ya nyumba kwa sababu yangu mimi? Ndio. Juli, kwa hiyo utaniacha? Sasa nitaenda wapi mimi?
Janet, naomba tulie. Shemeji, nampenda sana.
Nakupenda pia Juli, nakupenda sana.
Sintoweza kumwacha kwa ajili hiyo. Anapambana na mambo mengi sana. Na hati ya nyumba nitaipata kama nilivyokuambia. Kakaangu akitoka safari tu mimi nitampigia simu, nitapata hati ya nyumba.
Sasa basi kama wewe uko unabisha hili hati ya kaka yako, eti ya hii nyumba kaka yako atakupa wewe. Labda nitangulie mimi kufa atakupa, lakini akifa yeye umekosa hati ya hii nyumba.
Sikiza vizuri shemeji. Labda nife mimi mapema. Sawa shemeji yangu? Hayo ni maneno yako tu, mimi hati nitaipata.
Huwezi kupata hati, labda mimi nife ndio utapata hati ya hii nyumba.
Ukiwa kwenye lishe lazima ujifananishe na kazi unayoifanya, lakini wa mtu anakuwa wajuu unaingiza shilingi ngapi, unapata shilingi ngapi. Olikwa baby.
He! Yo mawe. We Samu. Hiki ni nini si? Eh? Samu, au ni mama yako?
Bebe, bebe. Sam, what is it? Ha? Wewe mwambie akueleze vizuri.
We mama, hebu jiangalie. Samu, mbona huyu mtu simuelewi? Mbona anaongea ongea sana, anaongea ongea muno, ni nani huyu?
Hii, unileke. Wewe huyu hawezi kukupa jina langu vizuri. Mimi naitwa Best Next Level, ukipenda unaniita Mayomayo. Upo mtoto mzuri eh? Ukajiona uko mrembo, ukajiona beautiful. Tupo wengine ndugu yangu tunaojua kuwatumia hawa, sio wewe.
Samu, mbona unaokota okota sana, mwisho wa siku utaokota na majini. Angalia umeenda kuokota kabibi kizee sasa. Samu, sasa aka unakapeleka wapi by the way?
Nimesoma, si mnajifanyaga nyinyi mnaoongea second hand wa haya kwamba ni wasomi. Yaani mimi nakwambia ni Msukuma ambaye na lego tu sikuli. Oligwa. Wewe ni nani?
Wewe mimi ni mke wake. Wewe unanionaje? Samu, lakini uliniahidi utanipenda mimi peke yangu, hautanichiti, hautanifanyia jambo lolote. What is this come from where?
Wakosha.
Yaani huyu Samu huyu, wewe huyu aliniambia kwanza hana mwanamke, mwanamke aliyekuwa naye walikuwa hata hawaendani. Eh? Mwanamke hana nyama, mwanamke haeleweki juu wapi chini wapi. Olikwa mama, uko titi, uko nyonyo. Yaani mimi alinilove. Akanimind, akaniambia baby, mimi nakupenda, jiangalie ulivyo mzuri, jiangalie ulivyo na karangi. Wewe kweli wewe unaweza ukaendana na mimi? Hebu nilole vizuri. Naona kumbe unijui. Niangalie vizuri, nitoe na kapeki unilole vizuri. Wewe.
Cho.
Aha, hiyo.
Sasa mbona hauna nyuma wala mbele?
Basi. Bebe, wewe kweli ni wa kujilinganisha na mimi? Au muulize Sam sasa.
Yaani Samu, bora ungeokota hata katoto kadogo, sio kwenda kuokota huu mchongoma.
Kwa hiyo akabaki.
Unapeleka wapi ili simba jike hili? Eh? Samu.
Niletee ushamba nikushambashe.
Samu. Yaani kwa kweli wewe mvulana unasikitisha muno muno. Yaani kweli umekosa mwanamke wa kuokota mpaka uokote huyu. Wewe si unambemenda huyu jamani. Hii muwe na huruma na nyewe wanawake wengine, mbona mnakuwa kama wachawi? Sasa katoto kama hako utakapeleka wapi? Alafu umesahau we. Yaani wewe dakika sifuri umeshajifanya umejisahaulisha. Kwanza hizi nguo ulizozivaa hizi, hii shati na hivi viatu si mimi nimekununulia wewe. Kumbuka Samu nilipokutoa wewe, nimekutoa huko kwenye vumbi la matofali, wewe unapigwa vumbi, wewe Samu nikakuokota. Nikakupeleka hadi kwangu, nikafanya vitu vingine vya ajabu kwa ajili yako, leo unaniletea bibi mbele yangu.
Hivi ngoja wewe Samu, hebu subiri.
Kanisahau
Wewe hebu tulia kidogo. Ni mwanao huyu wewe ulimnunulia nguo?
Hey. We mama, tena we ni mama yangu wa kunizaha. Jiheshimu, sawa? Jiheshimu kabisa, don't confuse me.
Wewe huyu amependa ukakula wa chumbani. Yaani ninavyokakula kule haja kwambia tu. Anatamani labda tu tuseme kitu kimoja. Sikiliza binti, wanaume wengi ndivyo walivyo. Kwa sababu yeye ni penda penda, tumuache. Wewe shika zako, mimi nashike zangu, abaki mtupu, mtaka yote.
Yo, kulareki. Kama unaacha wewe acha wewe, sawa? Mimi huyu ndio breki yangu, siwezi kumwacha. Samu, kwanza tuondoke, sawa? Achana na huyu bibi kigwagula huyu, asije akakuroga. Chu.
Na wewe unaenda eti kabisa. Wakosha. Hivi kumbe wanaume mtivyo mlivyo na wanawake na sisi hatujielewi kabisa. Wewe ungeenda, nenda naye, simtaki mimi.
Wewe nitakupiga ujue wewe.
Mwanamke ujielewi wewe. Kwanza sisi wanawake. Mwache aje, mwache aje. Kaone kalivyo kama mnyoo. Yaani wanawake hivi tunajua tunachokitafuta sisi. Hatujielewi. Na hata kama tunajua tunachokitafuta tukakipata, hatujui kukitumia.
Nilikuwa mwema mwenye nuru na utukufu wa Mungu, sikuwaza kama talipa kisasi.
Juli. Juli. Nimesahau funguo. Alo. Juli, naomba uje mara moja, nimesahau funguo ujue. Fanya haraka. Fanya haraka basi, maana nimekaa muda mrefu hapa nje. Poa.
Zuena,
Hutaki kuniogopa. Usiniogope Zuena, nadhani unanikumbuka vizuri. Mimi ni Sabrina. Hutaki kuniogopa, kuwa na amani. Nahisi unamjua mama mkubwa wako roho yake ilivyo. Mama mkubwa wako ana roho chungu, ana roho mbaya sana. Alisubutu hadi kutoa uhai wangu, lakini nipo ila sipo. Zuena, upo na JULLY TAXI, upo sehemu salama, kuwa na amani. Nadhani unakumbuka ile siku mlitoka wewe na JULLY TAXI kwenda hotelini. Niliwaona, niliumia sana, ila nililizia tu mwenyewe wewe kuwa na JULLY TAXI. Zuena, usinione hivi, najua kila kitu unachopitia kutoka kijijini mpaka hapo ulipo, najua kila kitu, ila usijali na kuwa makini na mama mkubwa wako. Jitahidi kumwepuka mama mkubwa, ana roho ngumu sana. Mama mkubwa wako ana roho ngumu, anaweza kutoa uhai wa mtu. Kwa hiyo kuwa naye makini. Zuena, naomba ujio wangu usimwambie mtu hata huyu, hata mmoja. Usimwambie mama mkubwa wala usimwambie JULLY TAXI. Kaa na hii siri moyoni, usimwambie mtu yoyote. Nadhani umenielewa.
Watoto wa kakaangu Aisha na Faizat wakitoka chuoni tu lazima waje washerehekee harusi yetu. Nakupenda sana. Wafaransa wanasema chérie je t'aime.
Maana yake?
Yaani mpenzi nakupenda.
Afu mimi naitikiaje?
Oh, nasema je t'aime comme ça.
Je t'aime.
Alafu Wanyarwanda wanasema ndakukunda chane. Yaani maana yake nakupenda sana.
Afu mimi naitikiaje?
Na jewe ndakukunda. Sema na jewe?
Na jewe ndakukunda.
Alafu Wazairi wanasemaje wa Kongo?
Sijui.
Nalingio.
Nalingio.
Yaani maana nakupenda. Sema mobali na ngai?
Mobali na ngai na ngilio.
Mobali na ngai na lingio. Sema?
Rudia magumu.
Mobali na ngai na lingio.
Mobali na ngai siwezi.
Nakupenda kwa Kinyaturu unasemaje?
Niguya njire. Kinyaturu.
Wanasemaje?
Niguya njire.
Niguye ndere. Niguye?
Niguya njire.
Okay baby, nakupenda sana. I love you.
Love you too.
Raha ya tunda nikupe unipe, mi mapenzi hayataki karaha, najua unanipenda mimi mwenzio ninasikia raha.
Raha ya tunda nikupe unipe, mi mapenzi hayataki karaha, najua unanipenda mimi mwenzio ninasikia raha.
Raha ya tunda nikupe unipe, mi mapenzi hayataki karaha, najua unanipenda mimi mwenzio ninasikia raha.
Salilo embe dodo kwenye mchungwa.
Nilikuwa mwema.
Habari yako?
Mwenye nuru na utukufu wa Mungu, sikuwaza kama talipa kisasi. Nilikuwa nikimwabudu Mungu na kumwamini, matendo yao mabaya yakanitoa kwenye imani.
We kaka, kaka Dula, naomba mzigo wangu.
Oya, umesikia sister?
Dula,
Oya sister. Oya dada, mimi nakuheshimia sikia ndugu yangu. Sawa, mimi nakuheshimia. Tunakuheshimia sana dada yangu. Sawa ndugu yangu. Au dada wewe mshaini ndugu yangu, paji langu nalijua. Zingua dada yangu wewe. Umesikia? Nitakuzingua dada.
Nilikuwa mwema mwenye nuru na utukufu wa Mungu, sikuwaza kama talipa kisasi. Nilikuwa nikimwabudu Mungu na kumwamini, matendo yao mabaya yakanitoa kwenye imani.
Nipuse tu vitu ya mingi njoo hii telefoni.
Kwa sababu wewe ulinitongoza na mimi nikaa nimekaa na kufikiria.
Pita. Kaa chini. Umefikaje hapa?
Mama yangu amekufa mganga.